Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, tena tunaendelea na zile darasa zetu, lakini leo tutakuwa katika elimu ya abjadi. Elimu ya abjadi kwa wale wasiofahamu ni elimu inayohusisha herufi na namba katika zile alfabeti za Kiarabu ambazo ndo zimeiunda hiyo Qur'ani tukufu. Kuna alifu, be, te mpaka ye. Sasa hizi herufi huwa zina kazi zake katika ulimwengu wa tiba na dua. Hizi herufi zina uwezo wa kufanya mambo mengi, zina uwezo wa kuadhibu, zina uwezo wa kuvuta, kuunda, kuharibu, kutengeneza, unaona bwana, kufungua, kuangamiza. Kila herufi ina kazi yake. Sasa tumekwisha angalia takribani herufi 12, yaani kuna alifu, be, te, the, jim, he, khe, dari, dhari, re, ze, sini. Tukaishia kwenye herufi ya sini. Leo tutakuwa kwenye ile herufi ya 13 ya shini. Kuna sini na shini. Ile shini kama inavyoonekana hapo katika hiyo picha ndio tutakuwa nayo leo katika kitabu cha elimu ya abjadi. Katika kitabu hichi kuna elimu nyingi. Kuna elimu ya nyota. Kama mtu anataka kujifundisha elimu ya nyota, fahamu nyota yake inahusiana na nini, kazi gani za nyota yake anazotakiwa kuzifanya, nini apendelee, nini asifanye. Kitabu hichi pia kimeeleza elimu hiyo ya nyota. Kwa hiyo ndani yake mna elimu nyingi tofauti tofauti, lakini sisi tuko katika elimu ya abjadi kwa ajili ya kufafanua zile herufi. Sasa herufi ya shini ni herufi ya 13 katika zile herufi 28 za alfabeti za Kiarabu, na herufi hii ina uzito wa thamani ya 300. Kumbuka herufi hizi kila moja ina uzito tofauti tofauti. Kuna yenye uzito wa 1, 2, 3, uzito wa 10, 20, 30, uzito wa 100, 200. Sasa hii ina uzito wa 300 kama inavyoonekana pia katika jedwali hapo katika picha. Na siku yake ni Jumatano. Tunaposema siku yake kwamba kuna baadhi ya herufi zinatakiwa ziandikwe kwa ajili ya matumizi fulani kwa siku fulani. Kwa mfano, tulishasoma katika kitabu cha Barati kule kunako masuala ya masaa ya kazi na dua. Kuna masaa ya Shamsi, Kamari, Mirihi, Utwaldi, Mushtara, Zuhurati na Zohari. Sasa zile ni sayari 7 zenye utawala ambazo zina matokeo tofauti tofauti. Sasa hii herufi ya shini siku yake ni Jumatano. Ina kazi nyingi. Moja kati ya kazi za herufi hii ni mtu anaweza akapata neema au utajiri kupitia herufi hii ya shini. Lakini pia mtu anaweza akapata kuona chochote anachokihitaji katika usingizi. Lakini pia herufi hii ina uwezo wa kufungua ujauzito uliofungwa. Kwa mwanamke ambaye amefungwa ujauzito asiweze kujifungua, basi herufi hii pia inaweza ikamsaidia. Na moja kati ya herufi hii, kuna mtu mmoja kutoka nafikiri itakuwa ni Rwanda. Itakuwa ni Rwanda, aliwahi nipigia simu siku moja akaniambia, Sheikh, nashukuru sana ile herufi ya shini, mke wangu alikuwa ameshafungwa ujauzito, ulikuwa umeshafikisha miezi 12. Hebu angalia, ujauzito ni miezi 9, lakini ye mke wake alikwenda mpaka miezi 12. Lakini alipotumia hii herufi ya shini siku moja tu baadaye alienda akajifungua. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani herufi hizi zilivyo na umuhimu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo leo unaweza ukaona ili somo halikuhusu, lakini labda wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke, kesho na kesho kutwa mkeo anabeba ujauzito. Akishabeba ujauzito, au wewe kama ni mwanamke unabeba ujauzito, mwisho wa siku unakutana na wakulungwa huko mtaani.
Wanaanza kukuangalia, kwa nini abebe yeye? Kwa nini asibebe fulani? Kwa nini azae yeye tu? Anajidai, mara hivi tumfunge. Wanapofunga wana makusudio mawili tu. Cha kwanza ni wewe usijifungue. Cha pili upoteze kiumbe chako au mpotee wote. Kwa hiyo wakisha kufunga ndo pale changamoto zinakuwa nyingi. Utaenda hospitali lakini hautaweza kujifungua, na wakilazimisha mtu anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo kuna njia za kufungua ujauzito katika masuala hayo. Sasa moja kati ya herufi zenye kazi kama hizo ni hii, lakini tutaendelea kuangalia mambo mengi katika herufi hii. Sasa kabla hujakwenda kwenye somo, kuna ile ofa ambayo ni ya Idi kubwa tulitangaza takriban siku 7 nyuma zimepita. Kama unaiona klipu hii na haujawahi kuzisikiza hizo klipu zingine zilitaja ofa, kuna ofa niliitangaza toka tarehe 10 ya mwezi huu, lakini nikasema itakwisha baada ya swala ya Idi. Sasa Idi kwa wengi wataswali siku ya Jumatatu, na hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho ya ofa. Kwa hiyo kama wewe hujapata ofa hii au unatamani kumiliki vitabu vya elimu ya tiba kupitia dua, mitishamba, majina barati, elimu ya abjadi na zingine nyingi elimu tofauti tofauti, inatakikana mtu alipie vitabu hivyo kwa bei ya ofa. Sasa vitabu hivyo thamani yake huwa ni 150,000, lakini kwa sasa anaweza akalipia shilingi 35,000 tu kama malipo ya vitabu hivyo kwa ajili ya kupata ofa hiyo. Kumbuka, baada ya siku hizo kuisha hakutokuwa na ofa itakayopatikana kwa muda huo, na italazimika mtu kama atavihitaji vitabu hivyo vyote italazimika atalipia 150,000. Kwa hiyo unao nafasi ya kuokoa takribani 115,000. Yaani wewe leo ukilipia 35,000 unakuwa umeokoa 115,000 ambayo ungeweza kuilipa kwa thamani ya vitabu hivyo. Sio kwamba ni pesa ndogo, ni kubwa na ni nyingi kama bado mambo hayajakaa sawa. Sasa unapataje ofa? Ukishalipia hiyo 35,000 unatakiwa upige picha muamala huo au screenshot, kisha unitumie kwenda WhatsApp namba yangu. Namba hizo zinazoonekana katika mkono wako wa kushoto hapo ni namba zinazopatikana WhatsApp, pia ni namba zinazoweza kupokea muamala wa pesa. Na majina katika yote namba tatu hizo ni Bashir Hussein Rugamba. Ukishaona jina hilo unaweza ukathibitisha bila wasiwasi, kisha ukapiga picha muamala huo ukanitumia WhatsApp. Hiyo haijalishi umenipigia simu au hujanipigia simu. Ukishafanya tu hivyo, basi wewe kazi yako imekwisha. Kuna mtu mmoja amenishangaza leo asubuhi, ananiambia, "Che, nimekupigia simu muda mrefu sana, simu yako ipokelewi, nilikuwa nataka nitume hela." Nikasema sasa wewe ungenipigia simu baada ya ofa hii kuisha zile siku, ina maana nisingeweza kukupatia hiyo ofa kwa sababu utaratibu nimeshaeleza. Mimi mara nyingi simu yangu inakuwa iko busy sana. Yaani busy ni kwamba ninakuwa na kazi nyingi, mfano naingia kwenye vikao vya dua masaa 6, 7, 8, mtu hujatoka. Na muda huo wote hutaki kushika simu. Kwa wale wanaofahamu utaratibu wa dua, unapoingia katika vikao vya dua, hautaki kujishughulisha na shughuli nyingine yoyote, hata kupokea simu wala kupekua pekua wala kuangalia hata saa. Sasa mtu muda huo ndo anaweza kawa anapiga simu ili apate vitabu. Sasa huo muda utapiga haitopokelewa. Kumbe nimerahisisha hivi ili usipate kuikosa ofa hii. Inatakiwa wewe unalipia, unatuma screenshot ya muamala huo katika WhatsApp au unaupiga picha unautuma WhatsApp kwenda namba mojawapo katika hizo namba tatu. Zote hizo ni namba zangu. Ukitumia pesa namba yoyote katika hizo itafika ni kwangu, na ukituma picha ya muamala wako kwenda namba mojawapo katika hizo inakuja ni kwangu, haiendi kwa mtu yoyote. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Kwa hiyo ukishathibitisha, andika ofa ID kubwa pale, mimi nitakuwa nishajua huyu jamaa kalipia vitabu kwa bei ya ofa. Kwa bei ya ofa, basi hapo mimi nitakutumia vitabu kwa mfumo wa PDF ambao ni mfumo rahisi na wa haraka unaopata Kupokea vitabu kwa njia ya simu au kompyuta au laptop kwenye WhatsApp au email. Sasa kuna machaguzi mawili. Kama wewe unataka vitabu vyako vitumwe katika WhatsApp, utasema nitumie hapa hapa baada ya kutuma hiyo picha ya muamala wako hapo WhatsApp. Lakini kama unataka vitumwe katika email, basi utanitumia email yako, utasema nitumie katika email, lakini situmi sehemu mbili. Maana kuna watu juzi na jana walikuwa wanasema nitumie kwenye WhatsApp na kwenye email, nikasema a, nafanya sehemu moja tu. Unachagua wewe, kama ni kwenye WhatsApp tuweke kwenye WhatsApp, kama ni kwenye email tuweke kwenye email. Na wale ambao hawajui kuzitumia email zao, bora watumie WhatsApp kwa sababu ni rahisi zaidi. Kuna watu wa kadhaa wameniambia na watumie vitabu kwenye email, lakini baadaye anasema mbona sasa sivioni, mbona sasa. Unachogundua kwamba kumbe huyu mtu hana ujuzi wa kuitumia email. Email sio kama WhatsApp. Email ina tofauti kidogo. Kwa hiyo kama hauna ujuzi wa kutumia email, bora uruhusu tu vitabu hivyo vitumwe kwenye WhatsApp. Kishalipia basi, utaratibu ndio kama huo, utapata vitabu vyako na utakwenda kunufaika na elimu tofauti tofauti. Sasa twende kwenye somo la elimu ya herufi ya shin. Shin kama tulivyosema ni herufi ya 13 katika zile herufi 28, yani tunazungumzia zile alifu, b, t, th, jim, he, kh, dari, dhali, re, ze, sin, shin, swadi, bwadi, twe, dhwe, aini, aghaini, fe, qaf, kaf, lam, mim, nuni, wau mpaka ye. Mwingine anaweza kusema mbona hajasema lamu alif? Lamu alif kuna lam itahusika na alif. Kwa hiyo tumeshazitaja hizo herufi, usije ukakalili. Kwa hiyo herufi ni 28. Asa herufi ya shini kama tulivyosema thamani yake au uzito wake ni 300 na siku yake ni Jumatano. Nitakuelewesha vizuri siku hiyo, utaijua inafanyeje kazi. Ni siku ya utwaldi hiyo, utawala wa utwaldi. Sasa kama unataka kupata neema na baraka katika kila jambo, ndugu zangu, hizi ni elimu za kikubwa. Moja kati ya elimu za kikubwa ni elimu kama za abjadi na barati, ni elimu za kikubwa. Maelezo yake ni simple and clear, ni rahisi na mepesi, lakini ukiyafanyia kazi utayaona majibu yake papo hapo. Kama unataka kupata neema na baraka katika majambo yako, unatakiwa ufanye yafuatayo. Utaiandika herufi ya shini kwa idadi ya mara 300 katika siku ya Jumatano. Kwa hiyo unaona kumbe hautaki kuandika siku yote unayotaka. Andika siku ya Jumatano katika utawala wa Utwaldi asubuhi. Asubuhi tunazungumzia ni majira ya kuanzia saa 12 mpaka saa 1 ndio Utwaldi ataingia siku ya Jumatano, au saa 7 mpaka saa 8 ndio Utwaldi atakuwepo tena. Kwa hiyo zingatia masaa hayo. Kwa wale waliosoma kitabu cha Barati namba 1, wao wamejifundisha mpaka masaa 24 yanavyobadilika badilika. Kwa hiyo unaweza ukaandika hata majira ya usiku. Kwa mfano siku ya Jumanne jioni Utwaldi ataingia kuanzia saa 3 usiku ya kuamkia Jumatano na saa 10 usiku. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata masaa ya usiku kama umesoma lakini elimu ya masaa. Usije ukakalili tu kwa maelezo mafupi haya kwangu. Kama umesoma elimu ya masaa, fuata utaratibu wa elimu hiyo ambao uko kwenye kitabu cha Barati. Lakini kama haujasoma elimu hiyo, zingatia masaa nilokutajia hapo, uandike asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 1, alafu saa 7 mpaka saa 8 ndio Utwaldi ataingia siku ya Jumatano. Utatumia kuandikia wino wa dhafarani. Huu unauzwa madukani, kwenye maduka yanauza dawa za asili ya Kiarabu. Kisha sasa wengine anasema huo wino uga unaandikwa. Je, unatumia kijiti gani au unatumia nini? Unatakiwa uchonge kijiti chochote tu kile. Japo kuna miti fulani ni muhimu. Mfano kama mti wa kivumbasi kama utaupata ni mzuri zaidi katika kuandikia makombe kwa kutumia wino wa zafarani. Lakini kama haujaupata, chonga kijiti chochote kile, unachovya katika ule wino, unakuwa unaandika hiyo herufi ya shin. Unaandika katika karatasi, alafu maandishi hayo maandishi uliyoandika ya shini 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 kwa idadi ya mara 360 utayaosha kwa maji yaliyo safi. Kisha maji hayo utakuwa unatumia kwa kuoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utatumia kuyaoga maji hayo kwa muda wa siku 7 mfululizo, yani zinafuatana. Sio unaoga leo kesho unaacha, Ukioga, ukianza kuoga leo, utaenda na kesho na kesho kutwa na mtondogoo na siku zinazoendelea. Lakini inatakikana uogee sehemu iliyo twahara, yani iliyo safi, sehemu ambapo hamkojoi kojoi mikojo. Hata kama ni bafuni, kama hamkojolei basi ogea. Kama mnakojolea bafuni, achana na hapo, tafuta sehemu nzuri uwe unaogea maji hayo. Usiogee chooni pia utapata mabalaa na mikosi. Dua huwa haiogei chooni au sehemu yenye uchafu uchafu wa sasa wa najisi kubwa na ndogo. Tunamaanisha ni mkojo na haja kubwa. Kama vitu hivyo vinapatikana eneo hilo unalogea, alafu maji ya dua kana mwagika pale, ukiogea eneo hilo utapata mikosi na mabalaa. Na lakini kuna sharti moja katika kuiandika. Unapokuwa unaandika herufi hii ya shini, unatakiwa unasema uradi ufuatao: ya Hamidu ya Azizu, ya Hamidu ya Azizu, ya Hamidu ya Azizu. Kwa hiyo kipindi unaandika ile shini, unakuwa wewe ni kama vile tu unasema ya Hamidu ya Azizu, ya Hamidu ya Azizu, huku shini zinaendelea kuandikwa mpaka utakapoona sasa nataka labda ni hesabu. Utasimamisha uradi wako, utahesabu, utaangalia, je, zimefika idadi ya 360? Bado unaendelea tena kuandika ukiwa unataja uradi huo ya Hamidu ya Azizu. Lakini faida ya uradi huu ya Hamidu ya Azizu, kama mtu yeyote, awe mwanamke awe mwanaume, mtoto mdogo, mkubwa, kijana au mzee, akawa anatamka maneno haya ya Hamidu ya Azizu, ya Hamidu ya Azizu kwa idadi ya mara 1111, kama ana shida ya kipato, yani mambo yake hayaendi vizuri, anataka pesa, anataka maendeleo, akiwa anatamka hii ya Hamidu ya Azizu kwa idadi ya mara 1111, basi Mwenyezi Mungu atamtajirisha mtu huyo. Fanya uradi huu kwa muda wa siku 7 mpaka 14 zinazofuatana. Sio unafanya leo tu afu unaanza kusikilizia yeye Mungu hivi atanipa kweli? Fanya leo, kesho. Mungu anapenda amali endelevu, hata kama ni ndogo lakini uifanye kwa uendelevu. Alafu unapofanya Mungu anaanza kutengeneza mazingira ya wewe kukupatia lile jambo lako. Kwa hiyo hii ya Hamidu ya Azizu ambao ni uradi unaotumika kwenye kuandikia herufi hii, yaani utakuwa unataja kama wimbo wako, una siri kubwa. Ndio maana tumeongezea hapo kama mtu atatamka maneno hayo kwa idadi lakini ya mara 1111. Hii ni tofauti na kuandika herufi ya shini. Yaani mtu akasema mimi nataka tu Mungu anitajirishe, au nataka Mungu afungue mambo yangu, riziki zangu zikae vizuri, basi adumu kuitamka ya Hamidu ya Azizu kwa idadi ya mara 1111. Tunaenda katika kipengele kingine. Kama mtu anahitaji kuona kitu chochote anachokihitaji katika usingizi, unahitaji kuona mtu, kitu. Kwa mfano, nikutolee mfano miwili. Wewe una ndugu yako anaishi Kenya, wewe unaishi Dar es Salaam, au wewe una ndugu yako anaishi Marekani, ila hujui anaishije, anapata maisha mazuri au anaishi maisha ya tabu, ananyanyasika au anapendwa, mambo yake yanakwendaje. Unataka umuone tu kwenye ndoto. Basi njia hii unaweza ukaitumia. Au wewe unalogwa, una matatizo, mambo hayaeleweki, ndani hamuelewani, hujui sababu ni nini. Yawezekana katikati yenu kuna mchawi amefanyia jambo hilo, au kuna jambo linaendelea nyuma ya pazia, au una mpenzi wako au mume wako unahitaji kujua, je, ni mwaminifu kiasi gani kwangu mimi? Je, ana mtu mwingine? Japo njia hii nimeeleza katika herufi nyingine tena, basi unaweza ukatumia njia hii kulitambua jambo hilo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kuona kitu chochote unachokihitaji katika yani si kwamba ndoto hii itakuja kwa bahati mbaya, ni jambo ambalo umelitengeneza au unaenda kulitengeneza wewe mwenyewe. Ukishafanya hivyo, basi Mungu atakupa ilhamu ya kulifahamu jambo hilo. Sasa iwapo kama unahitaji kuliona jambo lolote katika kupitia ndoto, unatakiwa utasoma herufi ya shini kwa idadi ya mara 200, na kila unasoma herufi hiyo unapokuwa unataka kwenda kulala. Kisha unatia nia yako kwamba Mwenyezi Mungu, nahitaji kuliona jambo langu fulani katika usingizi. Yani unasema shin shini shini shin au shinun, vyovyote vile mwalimu wako alivyokufundisha kuzitamka herufi hizi, we soma hivyo hivyo. Cha msingi utakuwa umemaanisha herufi hii. Alafu ukishamaliza kutamka, ikifika idadi ya mara 200, alafu vuta shuka yako, Tia nia yako, ya Mwenyezi Mungu, mimi kusoma kwangu maneno haya matukufu ya herufi ya shini, nahitaji mimi unioneshe ndugu yangu yule mwenye aliendaga kule, je, yupoje, maisha yake yakoje, anaendelea vizuri, ana afya njema? Atakuonesha. Mimi nataka mume wangu nijue huko anakwendaga anachelewa kurudi, je, anakuwaga anapitia wapi au ana mambo gani anafanyika huko? Mungu atakufunulia, lakini uwe mvumilivu. Sio uanze ukishaota tu unaamka asubuhi unakurupuka, nimekuona jana, nilisema tu. Ndio maana unachelewa kurudi. Utaleta kesi na utaleta kelele. Uwe mvumilivu, kwa sababu kuona mambo ya ghaibu, ndio maana Mungu mengi mambo yaliyaficha yasijulikane. Kwa hiyo utapokuwa unataka kugundua au kutazama mambo ya ghaibu, lazima uwe na uwezo wa kuvumilia. Lakini pia herufi ya shini una uwezo wa kumfungua mama mjamzito aliyeshindwa kujifungua. Na hichi ni kipengele nyeti sana kwa wanaume na kwa wanawake. Wanaume wanaweza wakasema sisi akituhusu, lakini subiri mke wako atakapopata ujauzito, alafu mtaani kwenu atokee mshirikina mmoja tu akamfunga kwa ajili ya kukunyosha. Maana kuna wengine anamfunga labda alikuwa anajidai au alikutamka maneno mabaya, akasema mimi ndio mimi, nitaendelea kuzaa mpaka watoto waishe tumboni, hamna cha kunifanya. Maneno hayo yanaweza kawa ya kawaida, lakini wengine wanaumia vibaya, kwa sababu kumbuka, kuna jirani yako pembeni hapo hajawahi kupata ujauzito, anaishi maisha mazuri, nyumba nzuri, ameolewa na mwanaume mwenye kazi nzuri, mshahara mzuri, lakini hajawahi kupata ujauzito. Kwa chini kidogo hapo kuna mtu kila anapopata ujauzito mimba zinaharibika. Kuna mwingine hapo ana miaka kibao tu kwenye ndoa yake, lakini hajawahi kupoteza hata ujauzito kwa bahati mbaya. Sasa wewe unaipata ujauzito alafu unakuwa na unatamani kwenda kujifungua, wewe ni nani? Kwa hiyo ili hichi kipengele cha muhimu kweli, unaweza ukakiona wewe leo cha kawaida lakini kikishakufika utafurahi. Na hakuna changamoto kubwa kama mama mjamzito kufungwa ujauzito wake asijifungue. Ni jambo ambalo linaleta mashaka makubwa na wengi wanapoteza maisha katika taratibu hiyo. Sasa Mungu ana solution katika hilo. Kupitia herufi ya shini, kama utahitaji kumfungua mama mjamzito aliyefungika. Na utajuaje imefungika? Ni zile miezi, kwa sababu wanapokwenda kufungua kadi mama mjamzito kliniki, kuna tarehe ya makadirio ya kuzaa, ya kujifungua kwake. Ataulizwa hedhi ya mwisho aliona lini, alafu madaktari watapiga hesabu, atasema kwamba makadirio ya wewe kujifungua ni mwezi fulani. Sasa mwezi ule uliotajwa unapita, unakuja na mwingine unapita, unakuja na mwingine unapita. Sasa ndio unajua kumbe hapa moto umesha anza kuchangamka huko ndani. Kwa hiyo lazima ufanye utaratibu wa kumfungua mama mjamzito. Kuna dua nyingi sana nimeshazielekeza, lakini hii ni njia simple and clear. Unachofanya, unatakiwa uchukue chakula chochote, lakini mimi napendelea nikushauri uchukue tende. Lakini ikikosekana tende, labda unaishi shamba huko, hamna maduka kununua tende, chukua tu chakula chochote. Ukishachukua chakula chochote, pata uzi wako vizuri, alafu kisha kisomee herufi ya shini kwa idadi ya mara 200. Anza kusoma shini, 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 shini. Zikishafika idadi ya mara 200, tia nia, ewe Mwenyezi Mungu, kama huyu mama mjamzito amefungwa, ujauzito wake asijifungue kwa njia za kishirikina au kwa namna yoyote, kafungiwa mapanda njia, barabarani, wapi, makaburini, nahitaji kwa uwezo na baraka na utukufu wa herufi hii iende ikasambaze kifungo hicho na ajifungue haraka sana. Puliza kile chakula afu mpatie mama awe anakula kidogo kidogo, ale kidogo, baadaye tena kidogo, baadaye tena kidogo. Utaona siku haitoisha. Yaani ile jua kama ile umefanya ni asubuhi, utaona tu mpaka jioni. Yeye mwenyewe atasema nimeshaanza kuchangamka tayari tumboni, na atakwenda kujifungua kwa wepesi tena kwa njia salama bila hata ya operation. Allah anatupenda na ndio maana ameyaweka haya mambo ili watu wajigomboe, kwa sababu katika binadamu kuna watu wana roho mbaya kweli kweli. Yaani kuna watu wana roho mbaya, wewe unavyopata mafanikio, wewe unavyozidi kupata maendeleo, kuna watu wanaumia. Alafu wao hawataki kujishughulisha na kazi yoyote wala jambo lolote, lakini wewe wanakuonea donge. Sasa kama hajakukuta, subiri na wewe utayaona. Kwa njia hiyo unaweza ukatumia, ni njia simple. Mfano kuzitamka hizi shini kwa idadi ya mara 200 haitochukua hata nusu saa. Sana zikizidi ni dakika 10. Kwa mtu ambaye yuko serious ni dakika 10 tu tayari unakuwa umeweza Kumsaidia mke wako, au kama ni mwanamke unajisaidia hata wewe mwenyewe. Usisubiri mpaka usomewe. Chukua uzu, kama ni mama mjamzito, pata uzu vizuri, chukua chakula chako, hata kama umepika chakula labda ni ubwabwa au ni nini, unaona, lakini tende kama itakuwa imekosekana, lakini kama tende zimepatikana, bora zichukuliwe tende ziwekwe kwenye bakuli zisomewe, alafu ndo anakula moja moja kidogo kidogo. Lakini kama hazijapatikana tende, tumieni chakula chochote kitakusaidieni. Hiyo ni njia ya kumfungua mama mjamzito. Kumbuka ni kipengele nyeti sana. Yaani hata kama wewe hujaoa leo au hujaolewa, kishikilie hichi kipengele. Ikiwezekana kama huna kitabu, andika hii kumbukumbu, alafu ukatunze kwenye begi yako. Ipo siku utakuja kuhitaji. Hapo Ustaz Bashiri ukimpigia simu naye atakuwa yuko busy kweli kweli. Utatamani akwambie nielekeze ile herufi nisome mara ngapi, lakini naye muda huo atakuwa yuko busy. Kwa hiyo utajikuta umepoteza huku na huko. Bora uweke kumbukumbu yako. Kama utakuwa na kitabu itakuwa vizuri zaidi. Jambo lingine la herufi ya shini linaloweza kufanywa na herufi hii ni mtu kuweza kupata utajiri wa halali. Nasema hivyo kwa sababu kuna utajiri aina tofauti tofauti katika dunia. Kuna utajiri wa halali na kuna utajiri wa haramu. Utajiri wa halali ni utajiri ambao unapewa kutoka katika hazina za Mwenyezi Mungu na viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sababu Mungu yeye hawezi kushusha hela kutoka mbinguni, atashusha malaika maalum au mahudamu maalum waweze kufanyia harakati za kuweza kupata hizo unazozitaka mbesai. Sasa huu utajiri unahitaji tu ufanye utaratibu fulani. Hauhitaji kafara yoyote wala sadaka yoyote, ila wewe italazimika ufanye jambo fulani kwa ajili ya jambo hilo likae vizuri. Sasa kuna watu wanaweza wakajifanyia dua fulani au akatembea na kitu fulani kikawa ni sababu ya yeye kumsaidia. Lakini pia kuna utajiri wa haramu. Utajiri wa haramu ni ule ambao sasa utakwenda kwa mtaalamu, utasema nataka niwe tajiri, lakini atakwambia sasa hapa bwana tunahitaji tuchinje mbuzi. Utaumbwa mbuzi, utaumbwa ng'ombe, baadaye utaanza kuombwa binadamu. Bwana, tunamtaka mama yako, tunamtaka baba yako, tunamtaka mtoto wako, tunamtaka mke wako, ili utajiri wako uendelee kunawiri. Sasa huu ni utajiri wa haramu. Sasa hapo tunataka kujua tunapataje utajiri wa halali. Iwapo kama unataka utajiri huo, japo utajiri sio kwamba ni jambo ambalo kila mtu analipenda, kwa sababu utajiri una mitihani mingi. Moja katika mitihani mikubwa sana katika dunia kwa watu wenye imani ni utajiri. Kwa sababu utajiri una uwezo wa kukusaulisha kila jambo, unaweza kukusaulisha ndugu zako, majirani zako, unaweza kukusaulisha mpaka Mungu wako. Lakini utajiri ni jambo ambalo linaweza pia likakufanya ukawa karibu na Mungu na ukawa karibu na binadamu wenzako. Ni wewe tu moyo wako utakuwa umeuandaa vipi kabla hujaupokea utajiri huo. Sasa katika kipengele hicho unatakiwa uiandike talasimu ya herufi hii ya shini. Kwa wale wenye vitabu itakuwa rahisi zaidi. Utaiandika herufi ya shini ukiwa umegeukia kibla kule kaskazini, ambako kama kuna mji wako unaoishi, angalia msikiti umeelekea wapi, kwa sababu misikiti yote duniani inajengwa kuelekea kibla. Kule ambako mimbari itakayokuwa imeelekea ndio kibla huko. Kwa hiyo utaangalia katika mji wako, msikiti wa eneo lako la kitongoji chako umeelekea wapi, basi na wewe utahusika kuelekea huko. Kwa Waislamu wengi wanafahamu kibla, kwa wale wasio kwa Waislamu ndio itakuwa changamoto. Utageukia kibla alafu utachola au utaiandika talasimu ya herufi ya shini. Lakini unasoma uladi ule ule ya Hamidu ya Azizu, ya Hamidu ya Azizu mpaka utakapomaliza kuiandika talasimu ya herufi ya shini. Lakini talasimu hii inatakiwa uiandike siku ya Ijumaa, sio Jumatano, Ijumaa. Kwa nini imekuja Ijumaa? Kwa sababu ndio siku ya mapenzi, siku ya mapenzi, na unataka watu au viumbe wakufanyie mapenzi, wakupende, wakupendelee. Hata Mungu anataka akupendelee. Sasa kumbuka, utajiri ni zawadi. Kuna riziki na zawadi. Riziki ni kitu ambacho Mungu ashakipanga, wewe utapata hichi, utapata hichi, utapata hichi, utapata hichi, na kiko kwenye makadirio kabisa na maandiko. Ila utajiri ni zawadi ambayo unaweza ukamlazimisha Mungu akakupa kwa kumuomba au kufanya jambo fulani la kumlazimisha. Kama hivi hapa unapofanya, Hii sio makadirio, hii ni kumlazimisha Mungu kwamba Mungu, mimi nataka utajiri. Sasa nafanyeje? Basi mimi nataka niandike herufi hii kwa ajili ya utukufu wake na baraka zake, nataka unishushie mambo yakae vizuri. Kwa hiyo hapo umemlazimisha. Kwa hiyo Mungu atakufanyia fikra, kukufanyia akupe zawadi. Utajiri ni zawadi ndugu zangu, sio riziki. Riziki ni kitu ambacho kimepangwa kabisa, utapata hichi, utapata hichi. Na siku riziki yako ikiisha, inatakiwa ufe. Ndio sharti la riziki. Siku zote utakazokuwa hai riziki yako bado ipo. Ila ikiisha tu siku hiyo basi inatakiwa ufe. Lakini utajiri ni zawadi, na ndio maana wanapewa wachache wenye kulazimisha mambo au wenye kupendelewa hivyo. Kwa hiyo utaandika siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi au saa 8 mchana, ni zile zile nyakati. Anatafutwa hapo ni zuhurati. Saa 12 mpaka saa 1 asubuhi ukiwahi. Ukichelewa andika saa 7 mpaka saa 8 mchana, yani kuanzia saa 7 mpaka saa 8 mchana, basi itakuwa vizuri. Kwa wale ambao wanahitaji kuwa na application ya kuangazia hizi nyakati, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba yangu ya WhatsApp, mojawapo katika hizo nikakutumia. Kuna application maalumu inayoweza kukuonesha masaa ya kazi haya. Tunayo, tunaweza tukakutumia mbali na kitabu. Lakini kwa wale wenye vitabu sawa, kaangalia kwenye kitabu cha Barati, pia hata hichi kimeandikwa, lakini application hii imeeleza masaa 24. Ninayo mimi. Ninayo mimi. Kwa kama utakuwa unahitaji unaweza kuwasiliana na mimi kwa sababu nitumie ile application, nitakutumia link, then link hiyo ukiifuata itakuonesha udownload ya application hiyo, then utakuwa nayo kwenye simu. Kwa hata kama unataka kujua nyakati fulani, ufanye jambo fulani kwenye simu yako tu hapo hapo chap, inakuwa jambo linaendelea. Kwa hiyo utaandika siku ya Ijumaa wakati wa zuhurati saa 1 asubuhi mpaka au saa 8 mchana, yani hayo masaa ya zuhurati. Au unaweza ukaandika siku ya Alhamisi, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, ila ianzie saa 3 kwa sababu utawala wa zuhurati unaanza saa 3. Jua likizama, ikifika saa 3 usiku zuhurati ataingia kwa mara ya kwanza, kisha ataondoka, atakuja tena saa 10 alfajiri ataondoka, afu anakuja saa 12 mpaka saa 1 asubuhi anaondoka, anakuja kumalizia saa 7 mpaka saa 8 akiondoka ndo harudi tena, siku ya Ijumaa inaisha. Kwa hiyo namna kama hivyo. Sasa ukishaiandika hiyo talasimu yako ya herufi ya shini, utakuwa unatembea nayo katika waleti yako, katika shughuli zako, unakwenda nayo kazini kwako, umeiweka katika pochi. Sasa hapo Mungu anafanya jambo fulani, atakuagizia mahudamu wanaozitumikia hizi herufi, hususani watumishi wa herufi ya shini, wakukusanyie, wakutengenezee, wakuboreshee mipango yako. Unakuta kila jambo unalofanya linaenda, ukifanya kazi fulani inakwenda na unalipwa vizuri. Sio kwamba utakuwa unalala unaamka unakuta hela zimewekwa kabla chini ya mto au chini ya godoro. Hilo sahau. Fanya kazi, lakini kazi zako zitakwenda vizuri na mipango itakwenda vizuri. Kinachofanya watu tufeli zaidi ni kwamba mtu unafanya juhudi kubwa, lakini kipato kinakuwa ni kidogo. Kumbe kazi ile inakuwa haina baraka ndani yake. Au kuna wajanja wajanja tu wanaipindua ile baraka yako, inaelekea kwao badala ya kwako. Sasa unapokuwa na talasimu hii itakuwa ni kinga, lakini pia itakukusanyia zile bahati zako na yale mafanikio yako. Lakini lengo ni wewe uje kuwa tajiri na upate utajiri wa halali. Mwisho, utajiri ni nini? Utajiri ni kuridhika na hali yako. Nimemaliza hivyo hivyo, ni utajiri ni kuridhika na hali yako. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa utajiri wa kuridhika nafsi, anaweza kukupa utajiri wa elimu, anaweza kukupa utajiri wa mali, wa vile unavyohitaji. Sasa wengi wanatamani utajiri wa mali. Ukimwambia ni basi tafuta utajiri wa elimu, anasema hapana, mimi nataka hela kwanza. Sasa ukiona utajiri wa elimu ndio bora zaidi, kwa sababu unapokuwa na elimu unaweza kufanya jambo lolote wakati wowote muda wowote, tofauti na utajiri wa mali. Mali kuna wakati mwingine hazihitajiki, kunahitajika elimu sehemu hiyo. Kwa inshallah hii ilikuwa ni herufi ya shini, herufi ya 13 katika zile herufi 28 za abjadi. Hii ni Tiba Facts Online TV. Kumbuka tumebakisha siku 3 tu za ofa. Kama utakuwa unatamani kupata vitabu kwa bei ya ofa, basi unaweza kuwasiliana na mimi Kwa kutuma pesa shilingi 35,000 kwenda namba mojawapo katika hizo tatu hapo mkono wa kushoto chini. Namba hizo zinatoa jina la Bashir Hussein Lugamba. Ukishatuma mwamala huo, upige picha, uscreenshot, unitumie WhatsApp kwenda namba mojawapo katika hizo hizo tatu zote. Unaweza ukatuma sehemu moja tu, sio lazima utume zote. Kuna watu wanaona nimetuma kwa hii, labda hatoiona, ngoja nitume na kwa hii, kumbe mtu ni yule yule mmoja. Alafu uzuri wangu mimi WhatsApp zangu zote ziko kwenye simu moja. Kwa hiyo simu moja imecontrol WhatsApp zote tatu. Kwa hiyo ni lazima nitaziona tu hata ukituma kwa simu moja katika hizo. Kisha andika offer ID kubwa, mimi nitakutumia vitabu hivyo kwa mfumo wa PDF. Ni mfumo rahisi na wa haraka unaoweza kukufikishia vitabu ukiwa nchi yoyote duniani ndani ya dakika chache sana. Kwa hiyo utaratibu ndo huo ukihitaji vitabu. Ukiwa hauvihitaji sio lazima. Ukiwa unamiliki vitabu vyangu 10, hii ofa haikuhusu kwa sababu utakuwa navyo vyote. Hakuna kitabu kipya kilichotoka. Labda baada ya ofa hii kuisha, tutaangalia baada ya siku kadhaa huko mbele, kikiwa tayari tutakwenda kukutana kitabu kinaitwa Mwongozo wa Tabibu, lakini bado hakijatoka hichi, wala kwenye ofa hii hakimo kabisa, kwa sababu bado kiko katika maandalizi ya uandishi. Inshallah tukutane siku sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.